Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana wa Mfalme Yesu, tulioko mbele yenu ni wanawake wenye machozi. Tulioko mbele yenu ni wanawake waombolezaji. Toka muda wote huwa nakuambia kwamba kuna kalama ya maombi na kuna mtu wa maombi na kuna kalama ya waombolezaji. Muombolezaji ni mpiganaji. Haleluya.
Amen.
Tuko mbele yenu leo, tuna safari ya kwenda kiroho mpaka Gambush, ya kwenda kiroho mpaka kwenye misingi mahali watoto wetu wamefungiwa. Haleluya.
Amen.
Mungu asifiwe sana. Leo tuna safari. Sasa kama tuna safari, twendeni basi na wote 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 wote, twendeni. Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu. Bwana ni nuru. Ndani ya nuru, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume, Bwana ni mchungaji wangu na nini? Na wokovu wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu. Kwa nini amesema nuru? Kwa nini amesema nuru? Ina maana kuna giza. Sasa sisi kama wanawake tumeliona giza. Giza kwa watoto wetu. Tuko na watoto lakini kama ni mapambo tu. Tuko na mtoto wa kiume hajui hata afanye nini. Tuko na mtoto wa kiume ni mzigo kwa mke wake. Tuko na mtoto wa kiume ni mzigo mahali anakofanyia kazi. Yaani kila eneo imekuwa ni kilio ya watoto wetu wa kiume. Leo tunaitangaza nuru. Nuru kwenye giza kwa watoto wetu. Twende mbele za Mungu tuombe pamoja.
Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Bwana kwa uwepo wako Ebeneza, sante Ebeneza, sante nuru ya ulimwengu, sante mfalume wa wafalme, asante kwa uweza wako, sante kwa nguvu yako Ebeneza, sante kwa mkono wako na nguvu zako Ebeneza, sifa ni zako na utukufu ni wako Ebeneza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, tunaliinua jina lako, tunakutukuza Bwana. Sante kwa upendeleo wako Bwana, sante kwa ajili ya siku ya leo. Ni mkono wako, wewe ni Mungu, hakuna kwa kama wewe Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza. Sante kwa upendeleo wako Bwana, Mungu wetu na Baba yetu, hatuna Mungu mwingine wa kumkimbilia.
Baba, ninakuja mbele zako saa hii na wakati huu, mfalme wa amani. Baba, nimebeba maovu yangu, nimebeba dhambi zangu, nimebeba mabaya Ebeneza mbele zako Baba yangu, ndipo ninapokuja mbele zako, ndipo ninapokuja mbele za madhabahu yako, maana mimi ni mchafu, sistahili chochote, maana mimi ni mwenye dhambi, siwezi hata kuitwa mwana wako, maana mimi sistahili kabisa.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwenye huruma, mwenye rehema. Ndio maana uliacha enzi ukaja kwa ajili yetu Bwana. Uliyaona haya Bwana, uliuona uovu ambao unaoendelea katika ulimwengu. Ndio maana Bwana hukunyamaza, hukunyamaza kwa ajili Mungu.
Maovu yangu yamenitangulia, e Mungu mkuu, maovu yangu yamenitangulia mbele zako Ebeneza, maovu yangu yamenitangulia mimi na mwana wangu, na ndiyo maana mtoto wa kiume hana masikio kwa sababu ya uovu wa mama yake.
Uliyaona haya Bwana, uliona jinsi Adamu alivyotoka kwenye kusudi. Ndio maana Bwana ukaja, ndio maana ukaja kwa ajili ya watoto wa kiume, maana mtoto wa kiume anawindwa, anawindwa kwa sababu adui alijua akimaliza huyo mtoto amemaliza ukoo, amemaliza familia.
Nami Baba yangu na Mungu wangu ninakuja mbele zako, maana ni mbaya, maana ni mwenye dhambi.
Yule kijana, kwa sababu yule kijana ni mrisi, yule kijana ndio mrisi wa boma.
Nimebeba na mwana wangu, nimebeba na mtoto wangu, nimebeba na mabaya yake, nimebeba, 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 nimebeba Bwana, nimebeba Bwana, ninasogea, ninasogea Ebeneza, ninasogea Bwana, ninasogea Jehova.
Atakapomalizwa ukoo umemalizwa. Adui akaona amalize, aondoe kusudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Mungu, tunaleta uzao mikononi mwako Mungu, maana mikononi yako ni salama, mikono yako ni salama, Mungu wa majeshi.
Uzao wa mwanamke ulioharibika Yesu, ulioharibika Baba, ulioharibika Yesu.
Adui amepambana, amepambana akaona amtoe yule kijana nje ili kudhoofisha familia, ili kuua boma.
Sina uwezo Bwana wa kunyanyua uso wangu, maana kwa hakika uso wangu ni mbaya. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, mabaya ya mtoto wa kiume, dhambi za mtoto wa kiume, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nasi tumekuja mbele zako Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa upendo, ni Mungu unayelea. Ndio maana umekuja Baba, umekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Adui ameona ya kwamba kuna kina Musa wengi watakaozaliwa hapa Tanzania, watakapozaliwa hapa Afrika, akajua kabisa ya kwamba wako watoto wa kiume kama ni ngome.
Mungu wa majeshi, adui akaingilia kati, akaona ya kwamba huyu mtoto aondoke katika ulimwengu, wakamuondoa kijanja, wakampitisha kwenye ulevi, wakampitisha kwenye mambo magumu mabaya, wakaweka ushoga.
Ebeneza, Ebeneza, wakaweka ulevi, wakaweka bangi, wakaweka mambo mabaya, wakaweka ushoga na ulawiti, wakaweka mambo ambayo siwezi kunyanyua uso wangu, siwezi kunyanyua uso wangu, maana kwa hakika ni mabaya kabisa, maana kwa hakika ni mabaya kabisa.
Mungu wa majeshi, ingilia kati, ingilia kati Bwana, kwa ajili ya hao vijana ambao Mungu ni watoto wa boma, ni vijana ambao watakaa kulea familia. Mungu wa majeshi, wakaweka ulevi, wakaweka mapando ya aibu, ili yule kijana aolewe na wamama watu wazima, ili kuharibu tu uzao, ili kuharibu uzao.
Hatuwezi Bwana, hatuwezi Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, Baba, ninaomba rehema na neema, ninaomba rehema na neema.
Mungu ingilia kati, Bwana ingilia kati, ingilia kati Mungu wa majeshi, tuondolee aibu hii, tuondolee aibu hii.
Mtoto wa kiume ameniaibisha, mtoto wa kiume hawezi, hawezi Baba, amekuwa tegemezi kwa mke wake, amekuwa tegemezi, amekuwa ni aibu kwenye familia yake, Amekuwa ni aibu kila eneo, kila mahali, kila mahali.
Baba, simama mwenyewe, simama mwenyewe Mungu, utende, Mambo makubwa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Wameenda huku na huku, adui amempepeta kama ngano, adui amemharibu, ameharibu sura yake ili asipite, ili asionekane.
Anazungumziwa mwanaume tu, anazungumziwa mtoto wa kiume tu, maana hawezi chochote. Hata akiwa darasani hawezi kuelewa chochote, hata kwenye maisha ya kawaida yeye hawezi kuelewa chochote.
Ameondoa ufahari wa udume ili asiwe dume, ili akae kama jike.
Baba, mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake, ni fahari kwa mama yake.
Lakini Mungu, tunasogea mbele zako Bwana, kwa sababu huyu kijana Mungu ulimjua tangu kuzaliwa, ulimjua Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Huyu kijana Bwana, toka tumboni mwa mama yake, wewe walimjua, wewe walimjua, ukamtengeneza, ukamweka sawa katika jina la Yesu.
Mungu, tunasogea mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatuma malaika wa vita mahali vijana walipofichwa, mahali vijana walipowekwa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Leo leo anaoa shangazi, anaoa mtu mzima kwa sababu hawezi, ameona ni bora zaidi aende akawe pale, sababu hana ufahamu, hana ufahamu.
Naita damu ya Yesu Kristo kwa sababu ya ukombozi. Damu ya Yesu imekuwa ukombozi. Damu ya Yesu imekuwa ukombozi, ikakomboe ule kijana mahali walipofichwa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ebeneza, Ebeneza, tumekuwa na safari ndefu, tukaenda pa kule Gamboshi, tukaenda kuangalia vile vyanzo vya uharibifu, tukaona ni wapi wamewekwa, tukaona wamefichwa wapi.
Popote walipowekwa, popote walipofichwa, wakatupwa, wakawa waganga wa kienyeji, wakatupwa, wakatupwa kuzimu, wakaibiwa, ufahamu ukachukuliwa, akili ikabebwa, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu mkuu, Mungu mkuu, mtoto wangu wa kiume siwezi hata kujisifu, siwezi hata kujisifu kwa mabaya yote. Hata watu wengi wananinyoshea mkono, wanasema ya kwamba angalia Glory na watoto wake wa kiume, angalia Glory watoto wa kiume vile walivyopotea.
Tunakuja mbele zako Mungu wa majeshi, kwa damu ya Yesu Kristo. Kijana, umeenda wapi? Popote ulipoenda, popote ulipofichwa, mahali ulipowekwa, kwa damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo.
Mungu, Mungu, siwezi kuangalia wanadamu wanasema nini Bwana, maadamu umenipanda hapo kwenye hicho kitengo, umenipanda hapo kwenye hilo eneo, na ukasema ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Natuma malaika wa vita, maana wako malaika, liko jeshi lisiloonekana, jeshi la kivita, jeshi la Bwana, Bwana wa majeshi, kwa damu ya Yesu Kristo. Na sisi tuko hapa, hatutanyamaza, maana neno la Mungu linasema wako wanawake waombolezaji, na sisi ni wanawake wa kuomboleza.
Hatutanyamaza. Watoto wetu nafika mahali wanashindwa masomo kwa sababu tu hawana ada, wanashindwa kuendelea na shule kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya ada.
Tunaomboleza kwa ajili ya mtoto wa kiume, yule mtoto wa kiume ambayo amefichwa kwenye bangi, yule mtoto wa kiume aliyowekwa kwenye ushoga, yule mtoto wa kiume aliyefichwa wakale mirungi, kwa damu ya Yesu Kristo.
Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu, Bwana, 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 ni uzao wa mwanamke, na mimi nakuja kama mlinzi, tunakuja kama walinzi, tunakuja kama walinzi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, tunawasogeza mbele zako, tunawaleta mbele zako Mungu. Baba, ingilia kati, ingilia kati Bwana. Mungu onekana, Baba onekana, onekana Mfalme, onekana Adonai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Wamepelekwa wapi? Wamechukuliwa mzukule, wamechukuliwa akili zao, ufahamu wao umechukuliwa, hawawezi hata kufikiria kwa habari ya familia zao, kwa habari ya shule zao, kwa habari ya kazi zao.
Baba, ingilia kati, ingilia kati Mungu wa majeshi. Wamekuwa ni vijana wa ajabu ambao wamekuwa vijana wanaenda kununua wanawake.
Mungu mkuu, tunajiona kabisa ya kwamba tumekwenda vibaya.
Bwana, ingilia kati, wamemaliza nguvu zao, nguvu zao zimeishia kwa makahaba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni kweli Bwana, ni kweli Yesu.
Bwana, ingilia kati, Baba, ingilia kati, ingilia kati Mungu, ingilia kati Bwana, komboa uzao, komboa uzao, komboa uzao, komboa uzao, kule walikoenda, kule walikofichwa, fahamu zilikowekwa, akili zao zilikowekwa.
Baba, karibu, karibu tusamehe, karibu tuangalie. Ni tumbo la mwanamke, ni tumbo la mwanamke, ni tumbo la mwanamke, katika jina la Yesu. Kule walikoenda, kule walikofichwa, Mungu mkuu, ufahamu wao kule walikofichwa.
Mungu ingilia kati, Yesu Kristo ingilia kati, ingilia kati Bwana, ingilia kati Adonai, kwa damu ya mwana kondoo.
Baba yangu, wamekimbia na familia kwa sababu hawawezi, wamekimbia wake zao, wamekimbia watoto wao, wamekimbia huyu mwanaume, huyu mtoto wa kiume.
Baba, ingilia kati, Yesu Kristo ingilia, ingilia Bwana, ingilia Mungu utende, ingilia Bwana, onekana, onekana Mungu wa majeshi.
Oh, Mungu mkuu, yupo tu. Bwana tunakuita, Bwana tunakuita, samehe, samehe, samehe Bwana, samehe rehemu kwa jina la Yesu.
Wamefichwa wapi? Ni huko walikofichwa, ni wapi wamewekwa? Wamefichwa wapi? Wameibiwa.
Baba tunasogea, Baba tunasogea.
Hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wameibiwa Bwana, wametekwa, fahamu zao zimetekwa, akili zao zimetekwa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Wameibiwa watoto wetu wa kiume kwa jina la Yesu. Malaika wa vita njoo, malaika wa vita njoo, malaika wa vita njoo, malaika wa vita njoo, njoo na upanga, njoo na upanga, njoo na upanga, naomba uje na upanga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ni wapi wamefichwa? Wamefichwa, wamekuwa mawindo, hakuna asemaye rudisha. Tuko hapa kusema rudisha, rudisha adui mahali ulikoficha, mahali ulikoweka.
Tuko hapa kama walinzi kuta za Yerusalemu kwa jina la Yesu.
Wamewekwa wapi? Wamefichwa kwenye mapango, wamefichwa wapi?
Wamefichwa wapi?
Kwenye mapango, mahali walipowekwa.
Akili zao, ufahamu wao, wamefichwa wapi?
Napita huko uliko kwa damu ya Yesu Kristo.
Wakaunganishwa na bangi, wakaunganishwa na madawa ya kulevya, wakaunganishwa na gongo, wakaunganishwa na chochote kile kilicho kiovu kwa jina la Yesu.
Napita na jeshi la Bwana, jeshi lisiloonekana, kwa damu ya mwana kondoo. Wameibiwa, walikochukuliwa, wakafichwa, walipofichwa, wamefichwa wapi?
Huko walikoibiwa, huko walikoibiwa, huko walikoibiwa, kwa moto na roho, kwa moto na roho.
Wamechukuliwa, wakawekwa wapi? Kwa damu ya Yesu Kristo.
Malaika wa vita, twende kazini, twende kazini, twende kazini.
Natuma jeshi la Bwana, jeshi lisiloonekana, jeshi la kivita, lile jeshi la Bwana lisiloonekana, kwa damu ya mwana kondoo.
Leo adui unaachia, unaachia wana wetu, unaachia haki zao, unaachia heshima zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia, achia kwa damu ya mwana kondoo, popote mlipowekwa, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kule ulikowaweka, kule ulikowachimbia, na penya, na penya, na penya, na penya, naenda, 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 naenda kule walikowekwa, kule walikofichwa.
Napenda, naenda na jeshi la Bwana, malaika wa vita, nenda, kuna upanga wa Bwana. Nimekamata upanga mkononi, kukamata kwenda kuwachukua huko walikowekwa, kwenye virindo vya bangi, kwenye virindo kule, kwenye virindo vya wachawi waliochukuliwa misukule, kwa damu ya Yesu Kristo wakapelekwa, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye huo maskini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huko kwenye makorongo, huko kwenye misukule, wakawekwa huko, wakalimishwa mashamba kwa jina la Yesu.
Napita huko kwenye mapango, napita huko kwenye mapango, mahali ulikofichwa, kwa damu ya mwana kondoo, popote pale, popote ulikowekwa, uzao ulikowekwa, napita huko na damu ya Yesu, na damu ya mwana kondoo, damu ya
Natuma moto, natuma moto, moto kwenye mapango, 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 moto kwenye mapango. Naenda mpaka huko
Panga, kamata, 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 huko walikowekwa, huko walikochukuliwa, walikofichwa, Freemasoni, kwa damu ya mwana kondoo, roho ya ushoga na ikamata na teketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo.
Twende, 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 twende mpaka kwenye mito, mahali watoto wetu walikofichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwenye makorongo wanatupa maigizo kama watoto wamekufa, kumbe wamewekwa kwenye makorongo, kwenye mashamba.
Natupa na damu ya Yesu, napita na damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Naenda, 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 naenda. Hayo maigizo yao nimekataa, nimekataa.
Nakamata ufahamu wake, narudisha ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo. Ufahamu uliochukuliwa, ufahamu uliochukuliwa, mawindo ya adui, wamekuwa mawindo, wamekuwa mawindo, wamekuwa mawindo, wametekwa, wameibiwa, wameibiwa fahamu zao, wakachukuliwa kama kondoo, kama ng'ombe aenda machinjioni, wakapelekwa kama ng'ombe anayoenda machinjioni.
Vini macho vyao kwa moto na roho, kwa moto na roho. Na tuma moto, moto, moto kwenye mashamba, natuma moto kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa vita, malaika wa vita, twende, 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 malaika wa vita, nenda, nenda huko walikowekwa.
Napita na damu ya Yesu, napita na upanga wa Bwana. Malaika wapita, nenda kila mahali walikofichwa, wamefichwa kwenye chupa, popote walikowekwa, kwa damu ya mwana kondoo.
Napasua chupa, napasua chupa, napasua chupa, napasua chupa.
Napita huko na damu ya Yesu Kristo, mahali walikochukuliwa, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Napita na damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Huko walikowekwa, huko walikowekwa, kwenye hizo chupa, huko walikowekwa, wakafungua ufahamu wao, wakafungua ufahamu wao kwa moto na roho, kwa moto na roho.
Fahamu zilizochukuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, napasua kwa damu ya Yesu Kristo misingi ya kifamilia kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Naenda kwenye viwanda vya bangi, kwenye viwanda vya madawa ya kulevya, katika jina la Yesu.
Roho za mila kwa damu ya Yesu Kristo, waliotekwa wakaibiwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ponda, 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 piga sambaratisha, piga sambaratisha, piga sambaratisha, piga sambaratisha, piga teketeza, piga angamiza, ponda, ponda, pigwa, fyeka na pasua, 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 pasua vibuyu vyao, pasua hizo ngome kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natuma jeshi lisiloonekana pande zote kwa damu ya mwana kondoo. Napasua viungu, napasua vibuyu walikofichwa kwa damu ya mwana kondoo, huko ulikofichwa, huko ulikowekwa, huko mlikofichwa, huko mlikowekwa, napita na damu ya Yesu Kristo, huko kwa damu ya Yesu Kristo.
Huko ulikowekwa, huko ulikowekwa mwanangu, huko ulikowekwa, tuma ngurumo ya moto, ngurumo ya moto, ngurumo ya moto, ngurumo ya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Mika 5:12, kwa damu ya Yesu na tukatilia mbali uchawi, nakatilia mbali uchawi uliowashikilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Natuma ngurumo ya moto huko ulikowekwa, huko ulikofichwa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na mimina moto, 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 na mimina moto kwa damu ya Yesu Kristo.
Yuko mwanamke anayeambatana na sisi kwa jina la Yesu, ameshindwa kabisa kwa habari ya mtoto wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto.
Natuma moto, natuma moto, natuma moto, kwa moto na roho, kwa moto na roho, kwa moto na roho, kwa moto na roho, huko alikofungiwa, huko alikofungiwa mtoto wa kiume, huko alikowekwa mtoto wa kiume, kwa moto na roho.
Natuma jeshi la malaika, malaika wa kivita, wale walioitwa kupigana vita kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Natuma jeshi la malaika, malaika wa kivita, malaika wa kivita kwa damu ya mwana kondoo.
Napindua meza zao, napindua meza zao, hicho kilinge chao na kisambaratisha na kibomoa bomoa, fyeka, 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 piga sambaratisha, piga sambaratisha, piga sambaratisha, piga ufalme wa giza, piga madhabahu zao, ponda, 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 ponda.
Malaika nenda popote walikowekwa, malaika nenda, malaika nenda, malaika nenda, nenda na upanga mkononi, nenda na moto, nenda na moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nenda na moto, nenda na moto, nenda na moto, nenda na moto, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ni amri moja, tapika wana wetu, tapika uzao wetu, tapika uzao wangu, tapika, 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 tapika.
Achia uzao wangu, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yao, achia elimu yao, achia elimu yao, achia elimu yao, achia elimu yao, achia mafanikio yao, achia kazi zao.
Tunapoomba na waendelea kuomba, na waendelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shikilia na tumbo lako, shika na uzao wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Umewapeleka shule, umepeleka shule, lakini kazi hamna. Umewafanya vinara vya kukaa mtaani kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Natuma moto, natuma moto mara alikochimbiwa mwanangu, mara alikowekwa mtoto wangu wa kiume, kwa moto na roho, kwa moto na roho.
Wamesoma lakini hawana kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Ni wapi walikofichwa ili wasipate kazi, ili wasionekane, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Natuma ngurumo ya upanga, natuma ngurumo ya moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yeyote aliyokosa kazi kwa ajili ya malango ya kuzimu kushikilia huo uzao ili wasipate kazi.
Adui achia, adui achia, adui achia, adui achia, mwachie na kulisha damu ya Yesu, na kunywesha damu ya Yesu, na kunywesha damu ya Yesu.
Umesema wamesoma lakini kazi hakuna. Na mimi napita na damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Achia hao vijana, achia hao vijana, achia kazi zao, achia kazi zao kwa damu ya Yesu Kristo.
Tapika uzao wangu, tapika uzao wa mwanamke, tapika, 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 tapika.
Achia hizo kampuni zilizoshikiliwa ili wasipate kazi.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Achia hizo kampuni, achia hizo kampuni, achia hiyo kampuni, achia vijana wamesoma hawana kazi, kwa damu ya Yesu Kristo.
Achia, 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 maana imeandikwa, mpingeni shetani na atawakimbia na kufukuza na kufukuza, fukuza, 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 fukuza kwa watoto wetu, fukuza kwa jina la Yesu.
Achia, achia hizo kampuni mlizoshikilia kwa damu ya Yesu Kristo. Achia watu sahihi, achia watu sahihi, achia watu muhimu, achia watu sahihi.
Achia, waachie, waachie, achia, achia, waze kubeba nyota zao na kukamata na kuraruararua na kuraruararua, raruararua, raruararua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wale waliofichwa wasionekane, sura zilizofichwa wasionekane, kwa damu ya Yesu Kristo. Watu sahihi, achilia, achilia. Ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kukimbia kutoka kwenye hayo malango, kutoka kwenye giza, kwa damu ya Yesu Kristo.
Huu mwaka ni mwaka wa kwetu, ni mwaka wa kwetu, ni mwaka wa kwetu, ni mwaka wa watoto wetu wa kufungua makampuni, wa kufungua viwanda kwa jina la Yesu.
Malaika watoe, malaika watoe, watoe kwenye giza, watoe kwenye giza, watoe kwenye giza, watoke kwenye hilo giza, hilo giza la kuzimu, giza la mauti, giza la mauti, huko walikofichwa, fahamu zilikowekwa, malaika watoe.
Malaika watoe, watoe na hao tena, watoe na hao tena, watoe na hao tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu ya Kalvari.
Toa, toa fahamu zao, toa akili zao, toa kazi zao.
Baba, Baba, ni uzao wa mwanamke, ni uzao wa mwanamke, ni uzao wa mwanamke, ni watoto wetu, ni uzao
Atoke na kazi yake, atoke na elimu yake,
Ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Kalvari, damu inenayo mema, damu yenye uweza, damu yenye nguvu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke, giza liondoke. Nafukuza giza, nafukuza giza, nafukuza giza kwa damu ya Yesu. Nafukuza giza, nafukuza giza, giza liondoke kwenye uzao wangu, na kuondoa, naondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Giza ondoka, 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 ondoka kwenye ada.
Napiga jeshi lisiloonekana, naachilia malaika wa kivita kwa damu ya mwana kondoo, kupigana jeshi lisiloonekana, kupiga jeshi lisiloonekana, kupiga jeshi lisiloonekana kwa jina la Yesu Kristo, jeshi lisiloonekana kwa damu ya Yesu.
Ondoka, ondoka. Huwezi kutusimamishia masomo ya watoto wetu wa kiume kwa moto na roho, kwa moto na roho, kwa jina la Yesu.
Naachilia jeshi lisiloonekana pande zote za Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo, pande zote za Tanzania, mahali walipofichwa, mahali walipowekwa kwa damu ya mwana kondoo, mahali mlipowekwa, mahali mlipofichwa kwa damu ya mwana kondoo, mahali walipofichwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Leo, leo damu ya Yesu ikukemee, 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 ikukemee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uko ulikowaweka, uko ulikowaficha, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na mimina moto, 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 na mimina moto kwa damu ya Yesu Kristo, na mimina moto kwenye hivyo viringe, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, uwatapike, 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 uwatapike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru.
Sante Roho, sante Roho Bwana, sante Mungu wetu, sante kwa kutenda, sante Roho Bwana, sante kwa matendo makuu, sante kwa kuwa wewe ni mwema, sante kwa kufanya, sante kuachilia jeshi la malaika wa Bwana wameenda pande zote kuchukua uzao wangu, kuchukua watoto wangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa tetemeko la damu yako yenye thamani. Asante maana umemuona mwanamke yule, mwanaume yule. Umeona lile kanisa linalolia. Umeona ile familia inayolia kwa habari ya watoto. E Mungu mkuu. Baba, sifa ni zako na utukufu ni wako.
Sante kwa kuwakomboa, sante kuwatia nguvu, sante kwa nuru iliyoangaza katika familia zetu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunalishangilia jina lako maana wewe ni Ebeneza, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tukiomba na kuamini kupitia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Pokea sifa na utukufu kwa damu ya mwana kondoo.
Amen. Tunakushukuru sana maana umekuwa pamoja na sisi.
Sante Roho Mtakatifu.
Isiwe mwisho wa maombi haya. Wewe endelea mpaka upate matokeo.
Amen.
Tunakupenda, tunakujali wanawake waombolezaji. Amen.